KANU is the longest serving political party in the history of Kenya. Kwa mfano, angalia Oginga Odinga was first vice president of KANU, akakuwa opposition, akaform Ford Kenya, na wenye walikuwa nao wote walitoka
KANU.
Unakuja Kibaki. Kibaki ametoa Moi. Alikuwa nini? Vice president, akakuwa minister for education. Unakumbuka hiyo kitu? Product ya wapi?
KANU.
Raila baba aliingia KANU, akakuwa secretary general wa KANU. Akakuja akajoin Kibaki, wakajoin forces. Product ya wapi?
KANU.
Ruto. KANU imempatia MP mara 5. Product ya wapi?
KANU.
Kibaki. Nani? Uhuru Kenyatta alikuwa flag bearer wa KANU 202.
Yeah, tu.
Product ya wapi?
KANU.
Thank you. So generation inakuja after 2032. Gachagua alikuwa DO huko Marsabit, Kipsoet. Product ya wapi?
KANU pia.
Sasa hao watu product ya KANU wawache kudanganya Wakenya. Mudavadi vice president KANU, Kalonzo vice president KANU. Are you getting me right?
Yeah.
Nataka muangalie hivi vitu. These people are same people, different, wanakuja tu na style na slogan mpya. Unaona? So mtu asikuambie hawa watu wanaenda. Ruto ndiye anaweza kuwa era ya mwisho ya KANU. But after 2032 tunataka watu kama kina Nick Ruto, akina kijana ya Uhuru, akina kijana ya Raila, akina kijana ya Mudavadi, unanipata? Au vijana au wazee waende. Unacheki, unaenda kwa ofisi kutafuta job, unapata mzee amekaa hapo miaka 6, miaka 50. Amezoeka mpaka ameajiri mtu anamfanyanga tu kazi.
Yako tu.
Yeye ako tu analipwa milioni 1. Enda hii Nyayo House hapa. Hata sio mbali. Ingia Nyayo House, enda tafuta passport. Utapata kama kuna wazee wale ni magwiji. Wako tu na ofisi yao hapo Nyayo House, wako tu na ofisi yao. Kahawa, lawyer anaenda anamwambia I want this and this, anaita Otieno. Unajua huyo jamaa boss ni Mkikuyu. Otieno ni lawyer, Mjaluo. Otieno, taokera. Wewe unadhani ameita Mkikuyu, unapata ni Otieno ameishi na huyo mzee miaka mingi mpaka mzee mwenye hata akienda choo anaenda na Otieno akimsikilia. Akifanya Otieno anampatia pushing. Ndio arelease amwage kwa nini kwa amani. Are you getting me right?
Yeah.
Tunataka government yenye sisi wote tuko included. Unaona?
Yeah.
Kijana unajivunia. Mama unajivunia. Unajua ndugu yangu, nataka kukwambia kitu. Tumechoka kubebewa akili Kenya hii. Unaona? Vijana tumechoka kubebewa akili. Na kama hatutafungua macho kwa makini tujue tunataka nini, hakuna siku tutapata nafasi kama hii. Enda Mama Lucy, enda Kenyatta, enda government offices. Wewe kijana umechapa viatu rangi, utatembea na viatu miaka yote mpaka unafika mahali unaanza kuomba pesa. Unaingia kwa ofisi, unapata mtu ametoa tu relative mwenye ni mjinga nyumbani, mwenye amefika class 8, ameingia River Road, ametengenezewa certificate, amekuwa bosi wako. Wewe uko na degree, umesoma bachelor in sijui nini, unaongozwa na mtu wa class 8. Ajua tu umuhimu ya kukaa na binadamu. Anasema na roho yake. Sasa unaona si tu kusoma na maana, lakini tunaongoza watu wenye wamesoma.
Wenye wasoma.
Unaona? We want a country you tunasomesha watoto. We want these people to give us space. Meaning I will not mention anybody, but they know what I'm referring to. You know? We want these people to give us space.
Yeah.
We damu inanyonywa bwana. We hata we sahi. Angalia hii content creation yenye unatengeneza. Unapata kaa inaitwa LSK ama PLSK.
PLK, LSK ama PLK. Hiyo LSK unapata kama kwa mwezi unapewa, unalipwa shilingi 200. Hiyo ni LSK. Registration ni pesa mingi. Umefanya si wakurudishie pesa yako ukuwe independent, ukuwe kama content creator. Unaona? Ni poa. Kenya inakusanya ushuru mwingi sana. Ushuru yenye Kenya inakusanya, ukiangalia SGR. SGR peke yake inaleta pesa mingi sana Kenya. Ya pili, angalia super highway. Super highway inaleta pesa mingi sana Kenya. Unaona? Aya, angalia ports za Kenya. Pesa yenye inaingia hapa super highway ni 3.2 billion, 3.4 billion per month. Hiyo ni super highway. Sio super highway, hii ni nia expressway.
Expressway.
Unanipata? Ukiingia SGR inaingisha 10 billion per month. Juu train moja ikijaa imebeba watu 5,000. Watu 5,000, weka tu bei ya kawaida, weka bei ya shilingi 1,500 regular. Hebu piga 5,000 times, wacha nikupigie, niko na simu hapa.
Inakuja almost 70, 750.
750, na hiyo ni trip moja tu imeenda Mombasa, haijarudi.
Yeah.
Na unajua Mombasa inaendanga mara tatu, hiyo ni moja. Kuna hizi ndogo ndogo zenye zinachukuanga 50 kutoka town mpaka Makadara, Makadara mpaka sijui wapi Syokimau. Hiyo 50 50 unajua hujahesabu, hiyo ni SGR peke yake. Kuna ile inaendanga Kisumu kwa siku inaenda mara mbili, unanipata? Hiyo ni SGR. Kama umesema 750 times 3 inakuja milioni ngapi? Wewe umepiga hiyo hesabu vibaya, wacha ni confirm.
Tunakwambia ni ukweli. But hata ukipiga,
Eh? Times star, eh?
but unacheki the thing yenye naget kenye unasema ni even if hatuko correct na facts, kitu yenye iko saizi kama vijana ni tunafaa to make the right decision.
Eh.
Lakini vile tulitoka tukiandamana Gen Z sana sana finance bill ya 2024, tulikuwa tunataka kuandamana na tunasema sisi tuko leaderless na tuko tribeless, tunataka tu system iwork, tunataka vitu ziwork.
There is no way you can demonstrate kama mko leaderless and tribeless.
Lakini kidogo tu kidogo nimalize. But mavijana walitokea, akina Kasmuel walionekana kama ndio the face of hiyo revolution, akina Morara, lakini tuliona along the way ni kama walitishiwa wakaacha.
Lazima mkuwe na leader bwana. Eh.
Kasmuel at least yeye aliingia ODM, ameingia, tunaweza sema at least yako na future, anaweza simama na ODM, lakini Morara amefika place amesema ameacha, amerudi biashara. Unadhani nini Gen Z walipata wrong? Ni hiyo kusema ku leaderless na tribeless, ama ni tu along the way walichoka na wakakuwa distracted na vitu zingine za online?
Unajua Gen Z yenyewe walianza na nia nzuri sana, lakini Kenya ni nchi ya opportunity. Kenya is the land of opportunity. Hata wewe ukianza kukimbia uchi hapa tuone uko na following, hata mimi nabaki tu uchi, tunakimbia na wewe tugawe following. Unaona? Gen Z walianza poa, wakaanza kukuliwa na watu wakina Boniface Mwangi, akina hao Morara Kebaso, walikuja wakadandia hiyo wave ya Gen Z. Juu without nini Gen Z, who is Morara? Without Gen Z, who is Boniface Mwangi? Huyo Boniface. Without that Gen Z movement, Kasamuel angekuwa mwalimu wa primary school ama wa nursery. Unaniona? But walikuja wakadandia Gen Z, wakakuwa watu. So Gen Z wakati walisema si ni tribeless na ni leaderless, hapo ndio hao watu walikuja wakaingilia. Unaona? Wakasema nyinyi tribeless na nyinyi leaderless, na kuna pesa iko kwa table. Government ilioffer pesa nzuri sana. Morara, unajua ameharibu leadership yake ya kukuwa future leader.
Ameharibu, auoni ni kama anaweza simama 2027?
Ah, huyu hawezi kuwa leader. Morara hana leadership ndani yake.
Achana na president, hata amue ende basi MP.
Wachana hata president. Sasa president ana sasa ninakwambia MCA. Sasa president unasema nini?
Mbona?
Morara Kebaso, hata mimi nikisimamishwa na yeye popote, name anywhere, hata Kisii, Mimi ni kimbikimbi.
Mbona ni sababu
Namwambia kuja na mpaka hizo viti anauza aweke hapa, pe watu bure. Saa 2 ameenda home na viti tunakalia.
kwa nini ni sababu ali betray hiyo uprising agency ama mbona?
You know, kukuwa leader, kukuwa mtu selfish, unajipenda. Unaona? What is a, please, can you help me with the definition of a leader? Two definitions of good leader.
Okay, but Kenya ni represent you're the voice of the people.
Not Kenya, not Kenya. What you know about definition of a good leadership?
Kwanza kuna kama ni servant leadership, you must be selfless. Kumaanisha wewe si mchoyo.
Hiyo ni one.
Alafu number two, just resonate well with the people in terms of push the agenda of the common citizen. Ni hivyo. Hizo mbili.
Umeona? Sasa ukiangalia Kasamuel na vitu vyenye umesema, kuna mali anaapia hapo katikati. Ukiangalia mtu kama Morara, na wewe ndio umesema hizo leadership, kuna mali anaapia.
Yeah. As of now aliruka hiyo uprising and alirise nayo.
Unaona? Unaona sababu watu walikuwa wanakufa na Raila ni kwamba Raila alikuwa ni selfless. Unaona? Na ndio maana watu wanasupport huyu Ruto. Unajua? Watu wengi watashinda wakisema Ruto ni mwizi. Watu wengi, hata wewe maybe kwa akili yako unajua Ruto ni mwizi. But mwizi ni mtu amepatwa na kitu yenye ameiba. Wewe umewahi ona Ruto amepatwa ati ameiba kitu? Nataka tu tuongee tu leo, hatutaki beef na mtu, mafans. Tuna discuss tuone kwa comment.
No,
Ndio nasema sikuweki maneno kwa mdomo. But si watu wanasema Ruto ni mwizi. Si ndio hiyo?
Kuna hiyo
Kuna hiyo. Umewahi ona Ruto amesimamishwa kwa bao ati 7.10 billion tumepata kwa akaunti yako illegal? Oscar Sudi, watu wanasema ni mwizi, ni sawa. Amewaibia wapi? Siku gani? Evidence bwana. You know, we are talking things that people want us to talk.
Yeah.
Hatuongei vitu zenye tunataka tuongele. Conversation ya leo ni story.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Hiyo ingine utakuja na kitabu na maswali, nitajibu tu. Hii ya leo wacha tuongee juu unani introduce kwa channel yako. Si ndio ndugu yangu?
Yeah.
Don't judge a book by its cover. Even don't talk about somebody you don't know. Don't abuse anybody's name. Somebody who is not your friend, you don't know him, you've never met him. Don't abuse him. Kuna, unajua viongozi wengi wanakujanga hapa hata kwa hii platform. Unapata mtu amekuja anasema hii serikali inatuibia. Yeye anaibiwa na yeye akona nini? Yeye kuiba anaibiwa.
Yeah.
Evidence gani ameonyesha anaibiwa? Yeye mwenyewe anatembea, anatoka interview anatembea mguu kama mimi kama kunguru mpaka OTC. Ameibiwa nini? Ameibia haya hewa yenye anapumua. Bwana, mimi nimekataa hii narrative ati government inaibia watu. Then tena hii narrative yenye inasemekana ati kazi haikuna Kenya. Unajua kuna watu watakangi tu kujituma. Kuna mtu amesoma anataka kazi ya ofisi. Anataka soft life. Ati unapata kama nyumbani mlikuwa mnapasua kuni ndio muishi msurvive. Sasa unakuja umepelekwa Nairobi University, ukishatoka hapo unapata unakutana na mtoto wa Jimmy Wanjigi ako hapo. Unakutana na mtoto wa mtu kama Kimbikimbi. Kimbikimbi mwenye amekimbizwa kwa maandamano mpaka kachakachaka tu pesa ako hapo. Na wewe ni mtoto wa mtu wa kukata miwa usago. Unataka life ya mtoto yako itosane na mtoto yangu ama mtoto ya Jimmy Wanjigi? Haiwezekani bwana.
True.
Alafu nasema huyu mtoto wa Jimmy Wanjigi tulienda naye kwa NHIF akaajiriwa direct. Akaniambia atani connect. Sasa sitaki kufanya kazi yenye taharibu mwili yangu, ningoja atani connect. Utangoja mpaka Yesu arudi apate kama unangoja. Hey. Saa hii kitu yenye tunasema ndugu yangu, vijana si ni face ya Kenya na si ni future ya Kenya. Unaona? Na it depend on how we package ourselves. Ili tuongoze Kenya, ili tubadilishe uongozi ya Kenya, kitu ya kwanza Lazima tukue na selfless interest. Tusikue tunajipenda. Ya pili, lazima tukue tribeless ili tutoe hii tribalism. Viongozi wetu wanakujanga wanasema yeye sio mkabila. Mwisho mwisho unaona akiongea na watu wake huko nyumbani anasema, ndugu zangu, umeona wale watu wa fulani wananiambia hivi, mimi nimerudi kwenyu kwa nyumbani. Hiyo ni tribalism. Unaona? Hakuna kiongozi mwenye anaweza kuwa kwa uongozi Kenya hii kama hajasapotiwa, backbone itakuwa kwao. Ruto amekanyaga kura ya Rift Valley hivi, ndio maana anaongea. Gachagua amekanyaga kura ya Mount Kenya. Babu Owino hata wakisema yeye sijui ni nani ni nani, amekanyaga Wajaluo hivi kwa mguu. Ukitisha mtu wetu umetisha sisi. Unaona? Sasa watu kama Gachagua wanatamani washikwe. Gachagua anaweza toka na abuse president. Anatamani president amshike atrend.